Baadhi ya viongozi kutoka kaunti ya Kisii wamemsuta mbunge wa Mugirango Kusini ambaye pia ni kiranja wengi katika bunge la kitaifa Silvanus Osoro kwa kile wanachodai ni kutumia mamlaka yake bungeni kuwanyanyasa viongozi kutoka kaunti hiyo. Wakiongozwa na naibu gavana wa kaunti ya Kisii, viongozi hao wamesema kwamba mbunge huyo hutoa vitisho kwa viongozi na hata kutumia vijana kuzua fujo kwenye hafla mbalimbali, huku akitoa maneno ya uchochezi wa kisiasa katika kaunti ya Kisii. Viongozi hao wamemtaka waziri wa masuala ndani Profesa Kithure Kindiki pamoja na inspekta mkuu wa polisi Japheth Koome kumchukulia hatua za kisheria mbunge huyo ili kukoma kuwanyanyasa viongozi wa kaunti ya Kisii.
Was present in the funeral.
Honorable Osoro uses his position as the majority whip in the National Assembly to undermine other elected leaders, harass members of the public and cause mayhem everywhere he goes. He unleashed terror on people even where it's not necessary.
Osoro is misrepresenting the government if he's a chief whip of the National Assembly. Being a chief whip, there are several others who live around in Kenya and who behaved well than what we are seeing from Osoro. He's actually giving us, as Kisiis, a very bad image.
Tunampa waziri wa ulinzi masaa 24, asipotupa ripoti kamili basi hatuna budi, ila tunajua sheria jinsi ya kufanya maneno yetu.
I want to say this to His Excellency the President, to keep watch on those people he has given power and to ensure that they are using that power to serve people and not to oppress people.